Bwana, kwa mara nyingine tena kuletea rekodi hapa mtazamaji wa Nditi Online TV. Majina yangu ni Silas Faustin Nditi. Bwana, leo nakuletea kitu fulani hivi kinamhusu mtu anaitwa Thomas Weller au unaweza kusema Thomas Waterhouse ndio jina lake. Kazaliwa pale Yorkshire, Uingereza. Alikuwa mcheza sarakasi. Alizaliwa mwaka 1730. Huyu jamaa alikuwa bingwa wa sarakasi, lakini sasa kilichompatia maarufu zaidi kwenye sarakasi ndio nini? Ni ile pua yake. Alifariki akiwa kijana mdogo sana. Akiwa na rekodi hiyo, sio kijana mdogo, miaka 50 alikuwa kijana amesogea sogea kidogo umri wake, lakini hakuwa mkubwa kivile. Sio kwamba ni uzee ndio ulimuua, hapana, ni maradhi tu. Jamaa alivunja rekodi ya kuwa na pua ndefu kama unavyoitizama hiyo pua ya msikilizaji, mtazamaji wangu wa Nditi Online TV. Hebu itizame hiyo pua isiyo tena mtu pua tatu namna hiyo. Ya ukubwa wake unataka kutofautiana, yani hata ndizi ndogo, unajua. Hata kidogo ungesema tango, tena tango lilonona kuliko ile, sio matango haya, matango ya kule Kilombero. Sasa huyu jamaa pua yake ilitisha Waterhouse. Alikuwa mcheza sarakasi ambaye anapendwa sana na watu wengi, lakini kisa cha kupenda sarakasi zake ni kutokana na watu waende kushangaa ile pua yake kuliko kitu ambacho anakifanya. Thomas Waterhouse, the man with the longest nose in history. Waingereza walimjua hivyo na wazungu wote walimjua hivyo kwamba ndio jina lake. Aliishi katika karne ya 18 kwa jina la Thomas Waterhouse. Huyu jamaa bana, kama nilivyokuambia, baadaye akaja akatamba sana kutokana na pua yake ina inchi kama 7.8 hivi. Au sema sentimita 19. Unaona? Ili kwa dakika haijavunjwa na mtu yoyote. Kashiriki mashindano mengi sana ya sarakasi. Unaona? Lakini ukiangalia alikuwa na uwezo kufanya kijiji cha watu wengi sana kwenda kumshangaa. Jamaa ni Waterhouse. Unaona? Lakini ukiangalia jamaa kama jamaa ni mmoja tu ambaye alikuwa anafurahia mazingira ya pua yake. Akaona hana tatizo lolote, alikuwa anafurahia tu, aona sawa. Kwa sababu Mungu alivyomuumba, lakini akaona pia hakuna fursa yeye kuwa tofauti na watu wengine na vile vile kujiingizia fedha nyingi. Unajua lazima ujikubali Mungu alivyokuumba kama mfupi fresh tu. Unaona? Unaona? Sasa ukiangalia kwa bahati mbaya sasa, kamera zilikuwa hazipo, kamera zenye ufasaha, zenye uwezo wa kumpiga picha kiasi ambacho mngeweza kubaini uwezekano kwa pua yake na ukubwa gani. Lakini unatazama kwenye picha hapo ni mfano tu wa picha yake kwamba jamaa angekuwepo basi pua yake ilikuwa ndio hiyo unayoiona hapo. Sasa balaa ilikuwa ni kubwa sana. Angalia mtu ana pua kama hiyo kweli na kueje. Sasa sijui anakisi vipi mke wake. Lakini wewe ujue ndio hiyo, kila kitu ni pesa. Pesa alikuwa nayo. Naona jamaa alifariki mwaka 1780 pale Yorkshire na kuzikwa akiwa na miaka kama 52. Lakini baada ya kifo chake kitabu cha kampuni ile Guinness World Records wakampa hiyo heshima ya pekee kwamba pua yake haijaguswa na mtu yoyote. Na sidhani kama atatokea mtu mwenye pua kubwa kiasi hicho, kiasi kile. Thomas Waterhouse ametisha jamani. Mpigeni makofi jamaa kwa na pua namna hiyo. Pua ya haja, sielewi. Wameingia tumwachie Mungu tu mwenyewe anayeamua nani akaeje na aonekaneje. Bwana, tukutane wakati mwingine. Majina yangu ni Silas Faustin Nditi. Endelea kufuatilia Nditi Online TV kupata vitu adimu sana ambavyo ulikuwa uvifahamu kabla ya hapo.